Ngoja nikuonyeshe, naenda kukuharibia ndoa. Ngoja nikufyatue picha. Usinipige picha Bikachala.
Bikachala, acha, usifanye hivyo.
Labda niwe fala. Tunaleteana ufala na hizi picha nazipeleka leo leo hii kwa Dr. Sam. Nimwambie kabisa huna mke, umeoa kipwinyo. Kutwa nzima kuitandaza kwa wanaume wenzio, mshenzi mkubwa wewe. Lazima nikuharibie ndoa. Lakini Bikachala, mbona huyu baba mimi sijafanya naye kitu chochote? Ndo alikuwa anajaribu kunibembeleza, nikamwambia mimi ni mke wa mtu, siwezi kufanya na wewe kitu chochote kile. Sasa kwa nini mwenzangu unipige picha? Uende ukamuonyeshe mme wangu ili uniharibie ndoa? Hayo yote ya nini? Mbona mimi sijafanya chochote? Eti hatujafanya chochote. Nilikuwa namkatalia. Ulikuwa unamkatalia wakati nimekukuta hapa umelegeza jicho. Ningechelewa kidogo tu ningekuta tayari kashaitofyeka. Wewe afande Mwantumu, unakumbuka ulivyokuwa unaniendesha kwa mme wako? Umeniendesha sana. Ulikuwa unamuona mme wako kama dhahabu, hutaki aguswe. Wewe wanaume wenzako wa nini? Mshenzi mkubwa wewe. Hizi picha napeleka. Wewe naye unashindwa hata kunitetea wakati haya yote umeyasababisha wewe. Nilikwambia mimi toka mwanzo nimeolewa, nina mme wangu, usije ukaniharibia ndoa. Hukutaka kunisikia na upara wako huo kama mkungu wa ndizi. Usinitolee macho, mwambie Bikachala afute zile picha.
Bikachala kipenzi changu, hebu naomba basi futa hizo picha.
Mate, kirahisi hivyo? Wewe ushawahi kuona wapi? Hakuna picha itakayofutwa hapa. Tena Batazali, utulie. Ukae kwa kutulia kabisa, kwa maana hulijui bifu letu la mimi na huyu binti lilipoanzia. Amenitesa sana huyu binti. Amenikaba hadi penati kwa sababu ya Samcheupe. Sasa na mimi zamu yangu.
I see, kumbe mna bifu la muda mrefu, lakini Bikachala, mimi kwa kweli ni kweli nilikuwa na muapproach huyu dada, lakini sijafanya naye kitu chochote kile. Ndo kwanza nilikuwa najaribu kumweka sawa kama atakubali. Sijafanya naye kitu chochote kile. Kwa hiyo ni vyema ungedelete hizo picha, usije ukaenda kumharibia ndoa yake.
Naomba unisaidie Bikachala, wewe ni kama mama yangu na unajua ni jinsi gani ninavyompenda mme wangu Samcheupe. Sitaki kumpoteza. Ungekuwa unaongea maneno ya busara kama hayo toka kipindi kile, alo, leo ningekusamehe, lakini nakukumbuka vizuri. Wewe binti ni Firauni. Unakumbuka ulichokonola hadi kesi mahakamani, ukanirudisha mimi mahakamani eti kisa Samcheupe. Mwanaume, leo zamu yangu. Mimi sikuachi kwa kweli, lazima hizi picha nizipeleke. Yala we, anaondoka kweli. Bikachala, Bikachala, mama yangu.
Toka. Unanitaka?
Mama yangu kipenzi, jamani, naomba ufute hizo picha.
Mate.
Bikachala.
Wewe endelea kuimung'unya huko. Achana naye, relax. Mimi naamini hakuna kitu kitakachotokea.
Ikitokea ndoa yangu imepata dosari, Batazali, vinyanya mshenzi na vichemsha supu.
Hasa kumbe mganga kafula. Mbona mmekaa kimya? Itikieni. Mnaitikia hiyo shibe hiyo. Huo ni wimbo wa kuita mizimu. Mnatakiwa kuitikia kwa sauti ya juu na bashasha la hali ya juu. Hasa kumbe mganga kafula.
Hiyo shibe.
Okafula.
Hiyo shibe.
Mganga kafula.
Hiyo shibe.
Okafula.
Hiyo shibe.
Bado mganga kafula huyo. Tia, tia, kafula huyo.
Shibe hiyo.
Safi sana. Mna sauti nzuri za kuimba. Tatizo lilikuwa ni nyota tu. Tunakuamini sana mganga, na tunaamini kwamba utatusaidia kwa sababu tumedhalilika vya kutosha. Kila klabu tuliyokuwa tunaingia kuomba kazi ya kutumbuiza walitufukuza kama mbwa kwa kusema kwamba sisi hatujui kuimba, sauti zetu kama tumebinywa kwenye vitunza mbegu. Tusaidie baba. Haika haika haika, mayai ya bundi yamepasukia kwenye vipara. Wapuchile vipara weza. Vijana wawili wenye upara wamekuja kusafisha nyota zao za kimziki. Vijana, mnataka kuwa mastaa, si ndio? Ndio.
Ndiyo mganga.
Yeah. Tulieni. Kapucha huwa kapucha huyo huwa kapucha iya kapucha huyo huwa kapucha iya.
Mganga naye ana machejo huyu.
Mpo tayari kupokea masharti vijana? Tupo tayari baba.
Tupo tayari mganga.
Mpo tayari? Sisi tupo tayari baba.
Sisi tupo tayari.
Sijui kama watayaweza masharti yangu, lakini kabla sijawapa masharti, nataka kuzungumza na kila mmoja kwa nafsi yake. Naanza na wewe bwana mwenye masharubu kama kinyesi cha bundi we.
Mimi hapa Kombo.
Wewe hapo. Nakuulizaje? Unataka nyota yako ing'ae kama msanii gani hapa duniani?
Alo, mimi nataka ing'ae kama Simba.
Diamond Platnumz.
Diamond Platnumz.
Sawa. Na wewe mwenye mindevu kama mikia ya pweza. Mimi hapa nataka nyota yangu ing'ae kama Posh Queen.
Acha ujinga we Kitundu, Posh Queen wa kike.
Posh Queen eh?
Taja msanii wa kiume.
Posh Queen. Samahani bwana mganga. Si Posh Queen. Achana na Posh Queen. Isafishe nyota yangu iwe kama ya Vera Sidika. Mbona umepoa sana bwana Shemtoi?
Sio kawaida yako, sijakuzoea hivyo. Au Batazali tayari kashakukwangua kizazi? Amekwanguliwa kizazi huyu.
Nani kakwanguliwa kizazi wewe? Ingia ndani.
Ingie ndani. Nije nifanye nini?
Shasha wewe umesema mimi nimepoa? Ndiyo, mimi nimekubali nimepoa. Njoo ndani Shasha, ingia ndani ushibitishe mipojo yangu.
Ili uniminye. We. Naijua hiyo. Mbona hata huku nje unaonekana tu, hakuna haja ya kuingia ndani. Hata nje unaonekana kabisa. Shemtoi umepoa. Shemtoi yule wa mwanzo ambaye alikuwa anahangaisha gereza. Si huyu. Yaani yule Shemtoi wa mwanzo mimi ninayemjua ni mtu wa heka heka. Sasa hivi hapa unasikia sijui katia singeli kwenye kompyuta, mara sasa hivi unasikia amedondosha nya kwenye ofisi ya mkuu. Lakini we umepoa, umetuliza masharubu. Ndio nakwambia umepoa sana mjomba. Kulikoni? Au umekwanguliwa kizazi na Batazali? Tuambie.
Maneno ya Walumbi yanasema kwamba ukimuona kobe ameinama, usitoe macho nijibu. Ukimuona kobe ameinama,
Ukimuona kobe ameinama, bwana we, ukimuona kobe ameinama, ujue amekalia kitu cha nchakali huyo.
kunyangishi. Hivi wewe fuvu umeenda shule kweli? Maana naona kichwa kikubwa, akili kishoda. Unashindwa kukamilisha meshali maarufu kama hii. Ebu kamilisha bwana. Ukimuona kobe ameinama,
Ujue anataka adondoshe nya huyo. Kaa mbali naye. Muda wowote utasikia mbwi, mbwa mbwa mbwa. Sijui nimekujibu.
Kumbe hili bwana togwa ni togwa tena togwa mywesho ambalo alijapata kutokea. Unashindwa kukamilisha meshali rahisi kama hii. Ebu vuta picha sasa, nakupa imagination. Imagine kwamba kobe aliyeinama ni Shemtoi. Unaishi anataka kufanya nini huyo?
Aha, sasa hapo mwenzangu umenipa mwanga kidogo wa kutafakari. Kama kobe aliyeinama atakuwa na sifa za Shemtoi, basi kuna mambo mawili yanaweza akatokea. Jambo la kwanza, anaweza akapindula muda wowote, ukasikia pintu. Na muda mwingine pia, jambo la pili, ukimuona kobe mwenye asili ya Shemtoi ameinama, ujue anaweka singeli kwenye kompyuta za gereza.
We bwana kwembe mchambia mbege, kichwa msumari, hamnazo kabisa wewe, hauelewi chochote.
Sasa sielewi vipi? Mimi ndo ninavyoelewa hivyo. Kama wewe una majibu tofauti ndo niambie, kobe akiinama anafanya nini?
Ngoja sasa nikuelimishe we togwa. Ukimuona kobe ameinama, ujue anatunga sheria. Sasa mimi Shemtoi sina tofauti na kobe aliyeinama. Ukiniona nimetulia, ujue kuna mchongo na ushikilizia.
Ko mchongo gani hapa gerezani? Wewe dogo unapotea. Unapotea pote pote. Hapa gerezani kuna mchongo gani zaidi ya ugali na maharage yenye wadudu? Au huo ndo mchongo unaosikilizia?
Flashi ya mitevyengo.
Huu nani ananipigia simu moja kwa moja? Alafu namba ngeni hii kwangu hii. Mimi sipokei namba ngeni kwa kweli. Siwezi kupokea. Atapiga hadi achoke hapa. Mimi sipokei namba nisiyoijua. Wanakuwaga wasumbufu tu.
Huyu fala mbona hapokei simu? Anajikuta nani huyu? We mwacha jiblandi tu wenzake wamtafunie demu wake. Mimi nimempigia nimpe ubuyu, alafu anajishaua kupokea simu. Nitamuacha.
Huyu anazingua. Nitapokea simu nimtukane hapa alafu na mbloko. Mimi sipendi watu wasumbufu. Halo.
Limepokea.
Halo.
We mbona unajishaua kupokea simu wewe? Unajiblandi kama unachambia alimasi bwana.
We nani?
Mimi Bikachala.
Malaya, hujaacha chobo. Unataka nini?
Ebu tuliza munkali Sam. Jitulize kabisa, kuna kitu nataka nikuambie.
Sema.
Sasa nakutumia location hapo tukutane.
We fala, muda wa kukutana na wewe mimi sina.
Sasa ubishi wako utakuponza. Ngoja nikutumie demo kwanza. Alafu nitakutumia location tukutane.
Eti nikutumie location tukutane mimi na wewe? Kwa sura gani uliokuwa nayo? Mimi sina muda wa kupoteza huo.
Ngoja nakutumia demo alafu utajaji mwenyewe.
Unitumie demo gani?
Angalia picha hizo WhatsApp.
Ha, mke wangu. Huyu si mke wangu huyu. Mwantumu ananchiti.